Nauliza, kuna shamba la baba yangu iliuzwa na mama yangu na brother yangu bila sisi kujua. Si, kuna vile tunaweza rudisha hilo shamba? Sasa in the Land Surveying Civic Education class, majina ni Njogu. Sasa mfuasi anauliza hivi, wao mzee wao the father amekuwa deceased, ameaga dunia. One of the mvulana kwa ile familia na mama yao wakaamua kushika shamba moja na kuuza. Sasa ujue repercussions ziko hivi, wewe investor, wewe buyer mwenye umenunua ile shamba, wewe ni wewe uko kwa shida, kwa sababu hawa wataproceed na succession, na wakiproceed na succession watalist ile shamba. After wamelist zile shamba, let's say hata mzee alikuwa na watoto wanne na alikuwa na shamba nne. Sasa hii yenye mamake na brother yake wameuza, kwa sababu najua we mnunuzi, we investor, we land buyer, bado hujapata ile legal possession, bado haijaweza kutransferiwa kwako, na kama imetransferiwa kwako wali unless mliforge signatures, na kama mmeforge signatures, ujue mkishikwa na DCI, forgery of signatures, hiyo ni miaka 2 Kamiti. Ama kama sivyo ni kufake sales agreement. Sales agreement ujue hakuna wakili yako sober anaweza kuja kubackdate aseme sasa kama leo tuko 2025 on March 7th, akuje ati kuupdate ati hii shamba ulinunua 20 20 20 2017 March 7th. Hakuna wakili anaweza fanya hivyo, kwa sababu those are very hard repercussions na inaweza fanya Law Society of Kenya wa cancel license yake. The other way thing ni maybe secretary wakili maybe akubali kukufojia kubackdate your sales agreement na arudishe maneno nyuma. Akifanya hivyo, ujue hiyo wakili hawezi mforgive. Akafanya kitu kama hiyo because ana risk license yake, akishikwa hiyo ni lazima repercussions. Hiyo si hata si kuforgiviwa na si kulose kazi, hiyo lazima asubjectiwe to legal terms, kwa sababu ana risk the whole business ya wakili. Again, bank to bank transfer hawataweza kuforge. Wataweza kuforge aje bank to bank transfer? Haitawezekana, haitawezekana. So the only way out hii familia yenye wako nayo ni utakuta we land buyer, ujue familia ni brother, huu ni mama na watoto wake. However much wanagombana, wanaweza keti chini waamue, mama, tutafanya hivi, tulikuanga na shamba nne na sisi hii familia wote ni three, watoto watatu na mama, si kila mtu apewe yake. Sasa hii yenye wewe umenunua itapewa mtoto mwingine. Yule mtoto mwingine akikuja, si wamelist kwa succession kama property. After imelistiwa, confirmation of grant itatokea. Ikitokea italist ile property. Ile property itatoka kama imepewa sasa another son, si hawa wenye wawili, si huyu mama na kijana alikuuziwa, imepewa mwingine. Sasa what happens after imefanya hivyo, yule kijana atakuserve na eviction order utoke kwa shamba yake. Sasa pale ndio kotini utakuja na proof of evidence that uliuziwa shamba. Utakuja kusema shamba ya deceased uliuziwa na kijana wake na mama. Sasa judge atakwambia we cannot disinherit. Hatuwezi toa right of inheritance kutoka huu kijana mwenye ashapewa na confirmation of grant ya hii shamba. Kwanza itabidi mrespect the court order, uondoke, uambiwe fungua kesi ingine ukisema hawa walikuzia shamba na hawakuwa wenyewe. Sasa the challenges ni ile kesi hauwezi fungua kama criminal kwa sababu mko na agreement, kila kitu iko. So ile kesi itafunguliwa kama civil, na hawa wawili wakienda wa declare in your 2.5 million, watakuwa na kulipa 4000 4,000 per month, especially maybe huyu kijana unasikia maybe ni kijana, maybe ako campus na hana any income, a declare that yes, amekubali kukulipa, lakini atakuwa na kuwekea 3,000 mpaka zifike 2.5 million. Hapo ndipo utajua shamba ya deceased, the reason wanga imewekwa, nikiendea title deed ni mimi tu Njogu Surveyor naweza transfer title deed yangu peke yangu, ama kama si yuko ni lazima iende kotini. So that is civic education. Majina ni Njogu. Kama una swali yote ya succession, my number is always in the bio. I charge a consultation fee via phone call. Get me, I'm available in get me, you get my number, you can get me in office, ama I'm available, we meet in town for a cup of coffee. Thank you.